Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Baba Askofu wetu mkuu wa jimbo hili la Geita, viongozi wote mlioko hapa, nami nimepewa fursa ya kutoa salamu kwa ufupi. Niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siku ya leo ni siku ya kukumbuka mtangulizi wako alipoiaga dunia. Lakini tunafurahi kwamba siku ya leo kumbukizi hii haiji na majonzi tena, lakini inakuja na ushindi mkubwa ambao Mheshimiwa Rais umetufikisha hapa. Katika kumbukizi hii na mimi niungane na Mheshimiwa Jenista Mhagama kwa mambo makubwa aliyoyasema hapa ambayo umeyafanya Mheshimiwa Rais. Lakini mambo makubwa haya yako yale ambayo umeyaendeleza pale ambapo aliishia huyu tunayemkumbuka leo, na yako yale ambayo unayafanya kwa utashi wako, kwa hekima yako na kwa juhudi zako. Mheshimiwa Rais, mwaka jana majira kama haya taifa hili lilipitia katika kipindi kigumu sana, lakini tulijitia moyo kwamba, na nirejee yale ambayo niliyasema wakati ule kwa sababu leo ni siku ya kumbukumbu. Tulijitia moyo kwamba wewe ulikuwa sehemu ya uongozi ule uliopita na utatufikisha salama. Na kwa sababu viongozi wetu wa dini wako hapa, wakati huo nilisema neno la Mungu katika kitabu cha Joshua 1 mstari wa 5 mpaka wa 10, lakini nitasema mstari wa 8 unaosema, uwe hodari na moyo wa ushujaa, utawafikisha watoto wangu Kanaani. Wakati ule nilisema hivi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa ulikuwa sehemu 2020 ya uchaguzi ule, taifa hili lilipokuwa likimchagua Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na wewe ulikuwa sehemu ya zile kura. Na nilisema kukubalika kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli wakati ule, na wewe ulikuwa sehemu, kwa sababu tulipopiga kura picha yako ilikuwepo na jina lako lilikuwepo. Na leo wewe kama rais wetu, wakati ule tuliposema kwamba tutapita salama, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan umetupitisha salama. Mwaka ulikuwa na changamoto nyingi, lakini niseme kwenu, kwa sababu nazungumza kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mpaka tunapozungumza sasa, si kwa maneno, ni kwa vitendo. Miradi mbalimbali ambayo ilikuwa imeanza chini ya hayati Magufuli imeendelea kutekelezwa, na budget ya mwaka 2021 2022 mpaka sasa ninapozungumza nanyi imeshatekelezwa kufikia Januari kwa asilimia 60.5, jambo ambalo halijawahi kutokea, kwa sababu hiyo ni nusu mwaka, lakini tumeshavuka nusu. Kwa hiyo tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri unayoifanya, na tunatarajia katika miezi iliyobaki bila shaka asilimia 39.5 iliyobaki tutafika sehemu nzuri. Lakini sasa kwa familia ya hayati Magufuli, mjitie moyo katika neno la Mungu kwamba ndugu yetu huyu alitenda wema, na kama neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Wagalatia 6:7, neno hili linasema hivi: msidanganyike, kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipanda wema kwa taifa hili, na bila shaka Mwenyezi Mungu leo hii tumekusanyika hapa kwa ajili ya kukumbuka mema yake. Lakini hata wewe Mheshimiwa Rais, kile unachokipanda sasa tunaendelea kukivuna. Familia ya Dr. John Pombe Magufuli ikiongozwa na mama yetu, sisi tunaamini kwa wingi wa watu uliokuja hapa, na niungane na Mheshimiwa Mangula alichokisema, wote wamekuja kwa upendo, wote wamekuja kwa heshima ya hayati Magufuli. Na kwa hivyo sote tulioko hapa tunashuhudia wema aliyoutenda, kama neno linavyosema, tutajitahidi kuendelea kuishi kwa namna ambayo inampendeza Mungu, lakini pia inaendelea kukumbuka wema aliyotutendea. Bwana Yesu asifiwe sana.